Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Hii ni sauti yake mtu aliyaye nyikani, tukitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, na tukinyoosha mapito kulingana na mwongozo wa Roho yeye yule atendaye kazi ndani yangu, na kuweza kupata kuijua ile kweli, na ile kweli ikapata kukuweka huru. Bila kupoteza muda, ndugu msikilizaji, niweze kukueleza kwamba katika ujumbe au taarifa niliyokuwa nimeitoa na kuiwasilisha kwenye chaneli hii kwa habari ya kile kilichoikabili au kilichojiri na kilichojitokeza katika kanisa la Ufufuo na Uzima, niliweza kusema nitarudi tena mara ya pili ili kuweza kukamilisha ujumbe ule, na kwa wale ambao wana maswali kwa habari ya je, kanisa linaweza kufungwa, na kila mmoja akiwajibika kuhakikisha anapaza sauti kwa kile ambacho kimefanyika, wakiona kana kwamba kweli si jambo jema, wakiona kana kwamba hili jambo ni jambo la kulaani, jambo hili ni jambo la kutia karaha, jambo hili ni jambo la kuhuzunisha. Lakini naweza nikawa tofauti kidogo na kila mtu akawa anajiuliza kwa nini. Lakini sina utofauti huo nikiwa namaanisha kwamba kile kilichotokea kwamba ni ajabu kwa jinsi ambavyo nimeweza kufundishwa na Roho Mtakatifu, na kwa vile naweza kufahamu kwa sehemu kulingana na kile ambacho nimeweza kuelekezwa. Na nilipoweza kuelekezwa, Roho Mtakatifu akaniweza kunijaza nguvu na uweza wake ili niweze kukufahamisha na wewe, ili nisibaki na kile ambacho nimekifahamu, basi na wewe upate kukifahamu ili uone, je, ni ajabu? Je, ni jambo la kushangaza? Je, haya yanapaswa kuwa hivi? Hivyo chukua nafasi yako katika muda huu, nipe sikio lako, ikipendeza muda wako, ili uweze kupata kuijua hiyo kweli na utambue kwamba haya yote ambayo yanajitokeza, je, ni kitu kigeni ama ni moja tu ya utimilifu wa maandiko, au ni moja ya watu walioandikiwa haya wayapitie. Hivyo moja kwa moja niende kwenye kichwa husika cha somo kinachoelezea msione ajabu kanisa kufungwa kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Msione ni ajabu kanisa kufungwa na kuona kana kwamba ni kitu kigeni mkipatacho. Ninapoelezea haya, baadhi ya wengine wataona kana kwamba jambo hili ni geni kwao, na wengine wanaweza wakaona kwamba ni shida sana watu kujikuta wamefikwa na adha hii. Lakini sio kitu kigeni kwa wasomaji wa Biblia, sio kitu kigeni kwa watumishi ambao watanielewa, kwa maana mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya roho na mambo ya mwili hutambulikana kwa jinsi ya mwili. Ukiwa wa mwili hutanielewa. Na muombe Mungu upate kuwa wa roho na azibue sikio lako ili upate kunielewa. Na utakapoelewa ndipo utajua kwamba kumbe yapo ili wengine watimize maandiko, yapo ili yaweze kutimia yale ambayo Mungu aliyanena. Hivyo hata Mungu alipokuwa na wanafunzi wake thenashara 12, wapo ambao waliweza, yule ambaye aliweza kumsaliti, ni ili maandiko yafanyaje? Yatimie. Kwa wapo watumishi wa Mungu ambao wamewekwa kwa lengo la kutimiza maandiko. Na nitakuonyesha hao ambao ni mfano wa kuigwa na walikabiliana na hayo na walitambua kwamba hili si jambo geni, kwa maana walijua Kristo alivyoteswa ndivyo nasi tutakavyoteswa. Kristo alivyokamatwa na wale askari akapelekwa mpaka kwa Pilato, wakafika mpaka kwa yote hayo yaliyokabiliana nayo. Ni hali ya kawaida sana kwa wale ambao wamekubali kumtumikia Kristo kwa kutoa gharama za kusema kweli, kwa maana kuna gharama ambazo watumishi wa Mungu wanaosema kweli, kweli huwa inamfanya mtu alipe gharama, kwa maana kweli inawapa wale wasiotaka, inawapa hasira, inawapa hali ya chuki na kuamua kuchukua hatua ya kuwakamata au kufanya kuwaadhibu kwa namna yoyote ile kulingana na uwezo walionao. Lakini si ajabu, kwa maana iliwapasa wanafunzi wa Yesu wanaohubiri Injili ya Kristo wawe kielelezo kwa Kristo. Yamkini wanaweza wasifikie kiwango cha mateso aliyofikia Kristo, lakini si jambo la ajabu, kwa maana alipokuwa na wanafunzi wake aliweza kuwaambia, kikombe hichi ninachokunywa na ninyi mtakinywea kwa ukumbusho wangu, akiwa anamaanisha mateso haya haya ninayoyapitia kwa kujua kwamba gharama kwa kujua kwamba kitu chochote mtu unachotaka kukisemea kwa kweli au kukitolea, kukifumbulia mambo yaliyofichwa kwa watu wapate kuyajua, au kwa kuwakemea ama kuwaonya, huwa kuna gharama ambazo mtu anaweza kulipa, kama vile tunaomba Kristo alitoa gharama kwa ajili ya kusema kweli, alitoa gharama kwa kutoa mwili wake ili mimi na wewe tukombolewe. Hivyo mpaka watumishi nao waweze kufikia hatua ya kuwasaidia watu kutoka katika vifungo, kutoka katika magereza, kukombolewa wao na familia zao, kuna gharama nyingi ambazo wanazilipa. Lakini leo nitaziongelea chache ambazo watazilipa na wengine wanazilipa, ambazo ziliwafikisha wengine mpaka wakafungwa, wakakamatwa, wakateswa, wakafungwa magerezani. Na walipofungwa magerezani, utaona Mungu anakuambia hilo linalowapata kwa Mungu ni mapenzi na ni heri hasa kwa Mkristo yote anayefikwa na hali kama hiyo, kutokana na kutimiza maagizo, ni kwa ajili ya kutimiza kile alichoagizwa. Lakini ikiwa ni kinyume cha hayo, tutaona huku mbele kwamba hata wale ambao hawakuweza kuyatimiza na wengine waliofanya mabaya waliweza kuchukuliwa hatua ya kufikia hatua nao wakafungwa magerezani na kupoteza maisha. Sasa moja kwa moja niende kwenye kifungu kitakatifu cha sheria ya ufalme wa Mungu katika ile Petro kinachotupa uthibitisho wa kichwa chetu cha somo. Inasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu. Kwamba Mungu anawaita ni wapenzi wake. Msione kwamba ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kinachowapata, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, Furahini ili na katika ufunuo utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Hivyo tunaona kwamba wapo watakaoshiriki mateso ya Kristo kwa kuweza kufanya nini? Kusema kweli. Kweli inakupa utoe gharama. Kweli ni ukweli mwingi watu hawapendi ukweli. Na wapo ambao wako radhi waikimbie kweli. Na wanasema hata wale ambao huwaoni wakifika kwenye nyumba ya kukutanika, liko neno kabisa linasema hawawezi kuja nuruni ili matendo yao maovu yasije yakafanya yakakemewa, kwamba wameshakubali kukaa katika matendo ya uovu, na wakijua pale kuna kweli, na wao wameamua kushikamana na matendo ya uovu, hawawezi kuja nuruni ili matendo yao maovu yakakemewa. Lakini ninachotaka kukieleza ni kwamba msione kuwa ni ajabu wale wanaogharamika, wale wanaoteswa, wale wanaopigwa, wale wanaokamatwa na kufungwa katika magereza kwa sababu kazi ya Mungu au kweli ina gharama ya kutoa. Kwa hiyo ni kanuni ambao wale walioitwa katika Kristo Yesu kumuhubiri Kristo katika kweli, haya sio mageni kwao. Haya hayapaswi kuwanyima usingizi. Haya ni heri wapatwe na haya kwa sababu tu wanatimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu kwa kusema kweli. Kwa maana hata Yesu Kristo alipopotezana na wazazi wake, wanapomtafuta wakamkuta yuko hekaluni. Wakaambia, kwa nini kunitafuta? Hamkujua kwamba yanipasa kuwa nyumbani mwa baba yangu? Akamwambia, tambueni ya kwamba baba yangu na ndugu zangu iwe na jamaa zangu ni wale wanaofanya mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kwa wachungaji wanaoyafanya mapenzi ya Mungu, wanaolipa gharama, watajua, wanatambua kwamba katika kusema kweli ya neno la Mungu kuna gharama za kulipa. Ni maana nasema muwe waaminifu hata kufa, nami nitawapa taji ya uzima. Kwa kuna watumishi wako radhi, wao waaminifu katika kuisema ile kweli, na ilihali pia kile ambacho tunaona katika hii Petro wa kwanza, ule mstari wa Petro wa kwanza 4:12 akasema, msione msiba huo ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Wako katika kujaribiwa, kipimo, ili waonekane kwamba wana sifa ya kupewa jina. Yesu alipolipa gharama kwa ajili ya kusema kweli, alipata sifa. Ndio maana leo tunamsifia, leo tunamrudishia utukufu. Kwa kana kwamba yale wanaoyapitia ni moto, kama vile unavyojua keki inapata moto kulia, moto kushoto, moto chini, moto juu, inajaribiwa. Na ule ustahimilivu wa yale majaribu ndio kipimo cha Mungu hasa, kwamba watu hawa wananifaa na anapaswa kupewa jina. Na nimetoka kueleza kwamba Kristo kadhalika naye aliwaambia, nyweni kikombe hichi kama sehemu ya ukumbusho, akiwa anamaanisha mateso, akiwa anamaanisha wale ambao amewapa agizo, enendeni ulimwenguni mote mkiwageuza kwa kuwapa neno la Mungu wageuke wawe wanafunzi wangu. Kuna gharama mtakazolipa. Kina Paulo, kina Petro, kina Yohana waliweza kusema kweli ya neno la Mungu, na ile kweli iliwagharimu. Ile kweli walioisema ilipelekea wajikute wanakabiliwa vikali na wale wasiopenda kweli. Walikuta wanakabiliwa na wale ambao Hawataki kuyafuata yaliyo ya kweli na kufikia hatua kuona haya yanayohubiriwa si desturi zetu na hatuwezi hata pia kuyafuata. Kwa namna ambavyo Paulo pia alipo na Sila walipoweza kuenda wapi? Gerezani. Paulo na Sila walifungwa gerezani, lakini kilichopelekea mpaka wafungwe gerezani ni walipeleka elimu, na ile elimu ya Kristo waliokuwa wanaitoa kweli, wakakutana na mama mmoja mwenye pepo wa kuagua aliyewapa bwana wa mji ule faida. Wale watu walipoona tumaini lao limewapotea, utaenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 ule mstari wa 16 mpaka ile aya 23. Katika haya yaliyomkabili Paulo alipoenda kutoa neno la Mungu, waliona hii sio desturi yetu, na huyu aliyekuwa na pepo alikuwa amewapa watu wengi faida kwa kuagua kwake, kama tunavyoona waganga wanaenda wanakuagua. Some kidogo haraka haraka katika Matendo ya Mitume 16 ule mstari wa 16, anasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi. Kwa hapa ni Paulo na Sila walipokuwa wakienda katika mahali pale kusali, kuna kijakazi aliyekuwa na pepo wa uaguzi akakutana wa uaguzi samani, akatukuta, aliwapatia bwana wa huo mji faida nyingi kwa kuagua. Mstari wa 17, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele. Tunaona alimfuata Paulo pamoja na Sila akipiga kelele akisema, watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Na Mungu asema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Watu hawapendi kupita katika njia ya kweli, hawapendi kwenda katika njia ambayo inawapaswa kuenenda ili waishi katika maisha ya amani. Na mstari wa 18 unasema akafanya hayo siku nyingi huyu pepo, huyu anayeagua sasa. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Katika kuhubiri kwake, yuko aliyekuwa ana pepo wa uaguzi, alipomtoa yule pepo, tutaona jinsi ambavyo aliweza kukabiliwa vibaya na watu wa mji, akakabiliwa na watu ambao walikuwa wanapata faida kupitia huyu aliyekuwa na pepo wa uaguzi, kwa mujibu wa kifungu hichi kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Matendo ya Mitume 16 na ule mstari wa 19 mpaka 23, nitasoma mpaka hapo. Basi bwana zake walipoona kuwa tumaini la faida yao limewapotea, ina maana walikuwa hawaweke tumaini kwa Mungu, walikuwa wanamtegemea yule, na maandiko yananena kabisa waziwazi kwenye Yeremia 17 mstari wa 5, amelaniwa mtu yule amtegemea amfanyia mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa kuna mafundisho yaliyokuwepo yanaendelea pale, na wapo mabwana waliokuwa wanaona mbona sisi anatuondolea kitu ambacho tunakitumaini ambacho kinatupa sisi faida. Walipoona hivyo walimkamata. Anasema aliwapa faida yao. Hapa anasema basi bwana zake walipoona kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila wakawakokota. Tunaona gharama. Wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi. Wakasema, makadhi pia ni watu ambao wasiomjua Mungu. Kama ni msomaji mzuri pia wa Biblia, utaona pia katika mwanamke mmoja alimwendea kadhi mmoja, anagonga mlango. Yule kadhi alikuwa na Mungu, na wanaowakabili watu wanakuwa hawana Mungu, hawana mambo na hawataki kweli.
Wakawakabili, wakawachukua kwa makadhi, wakasema watu hawa, unaona wanaenda tena kuwashtaki kwa makadhi kama Kristo naye alivyoenda kushtakiwa kwamba mtu huyu anajiita mfalme. Na hao wakapelekwa, wakawachukua Paulo na Sila kadhalika mpaka kwa makadhi, wakasema watu hao wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata. Wanaona hayo yanayofundishwa sio desturi yao, yako nje na desturi zao. Na wakaona kwamba haya pia hata wanaotufundisha hatuwezi kuyapokea wala kuyafuata kwa kuwa sisi ni Warumi. Kwa wakaona hatuwezi kuyapokea. Ni wangapi ambao wanahubiriwa na watumishi mbalimbali wanaona haya hatuwezi kuyapokea, na kupitia hayo wanajawa na jazba, wanaenda kwa makadhi, wanaenda kwa watu wa mji. Nimekuwa nikipeleka injili maeneo mbalimbali mtaani, watu wengine wanakuchukulia, wanashangaa unaitwa. Mimi nimeitwa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea hapa na linaleta taharuki. Unajiuliza, injili nayo ya kuwaponya na kuwaokoa watu inaleta taharuki? Unajiuliza taharuki ipi? Lakini kumbe ni kuna watu wanaona hichi anachotueleza hatuwezi kukifuata wala hatuwezi kukishika. Nimekabiliana navyo vitu kama hivyo nikiwa katika maeneo mbalimbali ninayotumwa kupeleka injili. Kwa mstari wa 22 unasemaje? Makutano wote wakaondoka wakawaendea. Kwa tunaona makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu. Kwa makutano wote wakaondoka wakawaendea Paulo na Sila, afu makadhi wakaamua wavue nguo zao. Yesu Kristo naye alivuliwa nini? Kile alichokipata. Amefikishwa, wakamvua nguo, wakaanza kumchapa bakora. Na hapa tunaona akasema wakatoa amri wawapige kwa bakora. Hizi ndio gharama za kusema kweli. Wakawapiga kwa bakora. Na mstari wa 23 ambao nitahitimishia kwa mfano wa huyu aliyelipa gharama, Paulo na Sila. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Kwa tunaona katika kipindi hicho ambacho Paulo na Sila wamefungwa gerezani kwa sababu ya kusema kweli, na wakaona wameondolea tumaini, wasitake kujua Mungu ndio anapaswa kumpa tumaini la maisha yao, kumwekea Mungu tumaini, wamtumaini yeye, wajue yeye ndio kila jambo, ndio kila kitu. Kwa kipindi hicho chote hapo, ukisoma we kwa muda wako, utaona kanisa ambao lilikuwa chini yao, yamkini akipita katika mtaa, kila mmoja akiomba. Na walipoomba, kwa kuwa walikuwa wanatenda mapenzi ya Mungu, Mungu alisikia. Na Petro na Paulo nao, Paulo na Sila walipokuwa gerezani katika hayo mateso, walikuwa wakimsifu nani? Wakiimba nyimbo za sifa. Gereza likafanya. Wakatoka wapi? Wakatoka gerezani. Kwa moja ya hali halisi inayojiri hivi sasa katika makanisa, kukabiliwa na vikali kutokana na kusema kweli, hili si jambo geni. Ni kweli mnaweza mkasema limeleta taharuki, lakini haya yamewekwa kwamba watavinywea, lakini kuna namna mbalimbali ya kila mtu atakapokinywea. Mwingine ananywea kwa ajili ya kutenda mapenzi ya Mungu. Kama huyu Paulo alikuwa na kosa gani? Haulioni kosa la Paulo.
Na mfano mwingine wa aliyepelekwa gerezani unapatikana katika kifungu hichi kitakatifu cha sheria ya ufalme, aliyepelekwa pia gerezani, aliyefungwa kwa ajili pia ya kufanya mapenzi ya Mungu, tunaweza tukamuona ni Yusufu. Yusufu naye akajikuta ameuzwa kwa ajili ya ndoto zake na nduguze. Alipouzwa akapelekwa wapi? Kufikishwa, alikofikishwa akakuta ametamaniwa na mke wa Potifa. Mkewe Potifa akataka kulala naye, lakini Yusufu kwa sababu alikuwa anataka kutimiza mapenzi ya Mungu asiweze kukubali kufanya nini? Kulala na nani? Na mke wa Potifa. Kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme cha Mwanzo 39 ule mstari wa 10, nitaenda kwa kufupisha. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Kwa Yusufu hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa, nitasoma Mwanzo 39 10 mpaka 20. Anasema ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake. Hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake akakimbia, afu akatoka nje. Anaikimbia nini? Ikimbieni zinaa, kwa maana kila mtu atendaye dhambi hutenda dhambi nje ya mwili wake, ila afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa kaona ni kwa nini nimtende Mungu dhambi? Akawa anataka asivunje mahusiano yake na Mungu wake. Moja kwa moja akaikimbia kutimiza tu vifungu vya sheria ya ufalme wa Mungu. Mstari wa 13, Mwanzo 39:13. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, na akakimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyaye dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami. Nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake. Muone alivyo mwongo kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani kwake, mumewe aje, akaihifadhi mpaka mumewe aje. Naye hapa tunaona aligharamika, bora afanyiwe kitu chochote, afikie hatua mpaka apelekwe gerezani, lakini asivunje uhusiano wake na nini? Atimize mapenzi ya nani? Ya Mungu. Naye akamwambia kama maneno hayo akisema yule mtumwa Mwebrania. Kwa naye akamwambia kama maneno hayo akisema yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Kwa tunaona mtumishi wa Mungu huyu pia Yusufu aliyekuwa na ndoto, kuna vitu alipitia ili aje afikie yale ambayo Mungu alipanga kwenye maisha yake, mpaka akaja kuwa yakafikia, akafikia kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Kwa Kwa kuna gharama alilipa hapa mpaka mtu awe waziri. Kuna gharama alizilipa hapa mpaka awe mkuu, mpaka apewe jina. Kwa haya ni mambo ambayo yanawakabili wale walioitwa ili waweze kupewa jina kama Yesu Kristo alivyolipa gharama kwa kukamilishwa kwa njia ya maudhi na mateso. Kwa haya ndiyo maudhi yenyewe, haya ndiyo mateso yenyewe ambayo waliambiwa wanafunzi wa Yesu, mtakinywea kikombe hichi. Na nimeweza kuambia katika hii Petro wa kwanza 4 mstari ule wa 13, lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili katika ufunuo utukufu wake mfurahiwe na shangwe, hata mkiwa mnalaumiwa. Tunaona Yusufu pia, huyu mama alipelekea hatua kumlaumu, lawama ambayo sio ya kweli. Analaumu, umeniletea Mwebrania ili aje anitendee vitendo kama hivi. Lakini anakwambia ni heri kwenu ninyi ambao mnakabiliana na kufungwa, kuteswa gerezani kwa ajili ya nini? Ya kutenda mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ni heri kwenu. Kwa tunaona jinsi ambavyo hawa kina Paulo na Sila walivyogubikwa na adha mbalimbali na wale ambao waliweza kuwavamia na kuwakabili vibaya. Na Mungu alikuwa amewaweka pia hao waliokabiliana nao kwa kipimo chao, kwamba bado wataendelea kumkiri Kristo, bado wataendelea kusema kweli ya neno la Mungu, au wataogopa matishio hayo, ama wataogopa yale ambayo wao waliagana na Mungu, walifanya patano, walifanya kiapo kwamba hakika muwe waaminifu mpaka kufa katika kuisema kweli ya nini. Ndio kilichokuwa kwa Paulo na Sila, ndio kilichokuwa kwa Yusufu. Hapo sijagusia kwa habari ya Yohana Mbatizaji ambaye naye aliyetoa maonyo na akachukuliwa hatua akafungwa. Kwa kanisa si jengo, anayefungwa ni mtu, na kanisa ni watu na ni mtu. Kwa unapoona mtu au kanisa linafungwa, ujue moja kwa moja hilo si ajabu kwa wale ambao wanapaswa kulipa gharama, kwa maana kweli yoyote ina gharama. Hata maisha ya kawaida kuna gharama unalipa mpaka uitwe baba. Hata mama kuna gharama ya kuitwa mama, unapitia mateso ya uchungu, kati wa uchungu pale, kati wa kulea mimba pale, kuna kutapika, kuna kichefuchefu, kuna gharama za kulipa. Lakini ikitokea sasa kuna kinyume watu, yani ikitokea baada ya kuona sasa tumetoka kuona kuwa kanisa linalopitia mateso ni kwa kufanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na ni heri kwa wao wanaotenda mapenzi ya nini? Ya Mungu. Lakini ikitokea kanisa limeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha Petro wa kwanza 4:15-17, kwamba kanisa limeenda kinyume, manake alitendi, alifanyi yanayompendeza Mungu, nao wanakabiliana nini? Wanakabiliwa vilivyo kwa namna ipi? Kwa uthibitisho wa waraka huu wa Petro 4, Petro wa kwanza 4:15 mpaka 17 inasema, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji. Kwamba kanisa lisitokee kwamba limeteswa au mtu amefungiwa kwa sababu ameua au amefanya au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu Ajishughulishaye na mambo ya watu wengine zaidi ya kujishughulisha na mambo ya Mungu asiteswe. Hapa na zamani kumradhi, asema maana mtu wa kwenu asiteswe, ndiyo asiteswe kama muuaji, kwamba wale wanaofanya mapenzi ya Mungu kwa namna nyingine kwamba si ajabu wao kuteswa, lakini hawa ambao Bwana anasema na mtu, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji, mwivi au mtenda mabaya au mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine, lakini ikiwa ni kwa sababu ya Kristo asione haya kupitia nini? Hayo mateso. Kwa mtu yote anayegubikwa au anayepitia haya asione haya, lakini yule anayeteswa kwa sababu ya wizi, aliyefungwa kwa sababu ya matendo mabaya, au anayejishughulisha na nini? Na mambo, hapa anasema anayejishughulisha na mambo ya watu wengine na sio kujishughulisha na mambo ya Kristo, ina maana huyo aone haya, kanisa hilo lione haya kama linateswa kwa ajili ya nini? Ya mambo maovu, lakini kwa ajili ya Kristo lisione haya. Na ule mstari wa 17, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Kama kuna mateso ambayo yanawapata wale wanaotimiza kweli, je, wale wasiotimiza kweli, wanaohubiri injili ya Mungu hawatendi kweli, wanajishughulisha na mambo ya nje ya injili ya Kristo, na ilihali waliapa kwa kiapo kwamba nitakutumikia we Kristo, nitafanya yaliyo ya kwako, wakafanya yaliyo mabaya. Hukumu inaanza sasa kwenye makanisa, na hukumu hii ndio inatokea sasa kwa wale wanaotenda hayo mabaya, na wanakabiliwa vikali. Kwa kila mmoja atachekesha, na katika kanisa la Ufufuo na Uzima nao kila mmoja atakaa atafsiri haya yanatupata. Kama ni kwa sababu ya kusema kweli, basi msiwe wala na haya kwa kuteswa huko, au kwa kufungiwa, au kwa kukamatwa, au kwa kutaka kutiwa nguvuni kwa mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Lakini ikiwa ni kutiwa nguvuni kwa kupatwa hukumu ya kutokutimiza kweli, au kwa kutokutenda mapenzi ya Mungu na kutokujishughulisha tu na mapenzi ya Mungu, hapo tunaambiwa lazima watu wajikute wanaona haya. Hivyo tunaona sema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Hukumu inaanza wapi? Katika nyumba ya Mungu. Sasa kama hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu, je, ninyi ambao pia hamtaki kuitii injili ya Kristo, mnaoletewa injili mpaka mitaani, mnaoletewa injili mpaka masokoni, stendi, kwenye daladala, na ninyi mtakabiliwa vipi? Na ninyi mtakabiliana na uvamizi wakati wa usiku. Ndio maana tunaona hata hali ya uvamizi wa mataifa mbalimbali wasiotii injili wanavamiwa, kama Israeli walivamiwa na Palestina. Huko kote ni kutii injili, kujishughulisha na miungu mingine na kumwacha Kristo, kujishughulisha na mambo ambayo Mungu hakukuagiza uyatende. Ikiwa Bwana akuambia ujishughulishe labda na siasa, acha kuelezea kuhusu yale ambayo yanafanyika au kukemea mambo yanayofanyika na wanasiasa. Hicho ni kitu kingine, na kanisa huwa lina wajibu wa kutenda hivyo, kujishughulisha na mambo kama hayo.
Mungu nayo ni chukizo. Kwa hukumu sasa imeanza katika makanisa. Ameamua kujishughulisha kabisa na kuingia kabisa. Kwa ni hatari. Na nitahitimisha hili kwa kuona kwamba kama mataifa mengine yanakabiliwa, kila anayepelekewa injili ya Kristo mtaani, masokoni, stendi, hati ni uvamizi gani mtakabiliana nao? Unaona maporomoko ya udongo ni uvamizi ambao ni usiku. Mungu ana silaha nyingi. Mungu ana adui wengi, kwamba hata mlima Hanang ulipoporomoka hapo Moshi nimeagizwa nifike, nao wengine wakanitoa kabisa, hawataki kusikiliza. Kilichowakabili ni tope, uvamizi usiku, adui aliyewazunguka mlima kaporomoka. Manake adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Mungu anatumia hawa. Kile kilichokuzunguka ndicho kitakacho kukabili. Wakakabiliwana na lile tope. Hana wakakabiliana na tope. Tunaona mataifa kama DRC Congo, M23 wanafanya uvamizi, wanafanya mateka, wanaingia katika nyumba, wanawafanyia vitendo vibaya wanawake. Yamkini sasa hukumu imeanza katika nyumba ya Mungu, na huku nje yanatendeka. Huku tunakoelekea watu wasiotii Injili, kama hukumu umeanza katika wale wa Mungu, kiboko kimeanza. Maana mtoto mzazi anapomwadhibu mtoto wake sana anayempenda, je, ikitokea yule ambaye sio mwanae naye ametenda dhambi, ataadhibiwa kiasi gani? Ataadhibiwa sana. Ndio adhabu. Hivyo nahitimisha somo hili kwa kuangalia mfano wa watu walioteswa na kufungwa kwa ajili ya kutokufanya mapenzi ya Mungu, kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha ufalme wa Mungu cha Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili 36. Nyakati wa Pili 36. Nyakati wa Pili 36, ule mstari ambao walijikuta ni kuombe msikilizaji niweze kusomea Nyakati hii wa Pili, Nyakati wa Pili 36:11 na kuendelea kidogo, kwa watu ambao walifungwa, wachungaji ambao walifungwa, wafalme. Nikielezea wafalme wale waliopewa dhamana ya kuongoza kundi kwa namna ya rohoni, kwa namna ya roho, wao ni wafalme wadogo ndani ya mfalme mkuu Yesu Kristo. Walipojikuta hawajatenda yaliyo mema, na huwa wanakabiliwa vibaya na watu kwa lengo la kutimiza maandiko. Kwa uthibitisho wa mambo ya Nyakati wa Pili 36:11, Sedekia alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 11. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake, wala hakujinyenyekesha mbele ya Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana. Nilitoka kutoa unabii nikasema niliagizwa nifikishe ujumbe, na wapo wajumbe mbalimbali waliopeleka ujumbe katika kanisa hilo la Ufufuo na Uzima au makanisa yoyote, mnaletewa ujumbe kwa mtu yoyote, hata ikiwa sio pale, lakini wasinyenyekee, maanake wasitake kusikia kama nilivyoagiza au kama nilivyowaelekeza kwenye somo lililotangulia. Hawakunyenyekesha, Mbele ya huyo ni Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha nani? Alikuwa anapaswa ananena kwa kinywa cha nani? Cha Bwana. Tena akamwambia, tena akamwasi na mfalme Nebukadneza aliyemwapisha kwa Mungu, lakini akajifanyia shingo ngumu, akajitia moyo nguvu, asimgeukie Bwana Mungu wa wapi? Akajitia nini? Asimgeukie Bwana Mungu wa Israeli. Asitake, akajitia mgumu. Na zaidi ya hayo, wakuu wote na makuhani na watu wakakosa mno. Na zaidi ya yote, watu wote na makuhani walio pamoja naye wakakosa mno, sawasawa na machukizo yote na mataifa, wakainajisi hiyo nyumba ya Bwana aliyoitakasa katika nini? Yerusalemu. Kwa lazima watafsiri katika kufungua huko, ikiwa si kwa mabaya, walitenda mema kutimiza mapenzi ya Mungu, wala wasione haya. Maana si ajabu kulipa gharama kwa ajili ya kusema kweli ya neno la Mungu. Lakini ikiwa ni kinyume, kwa kujishughulisha na mambo mengine ya kufanya mabaya au hivi ama chochote, haya Mungu anaeleza kabisa yanawafika, nakuta wanakabiliwa vibaya, na Mungu ndo anaruhusu hao wakabili vibaya, kama Kristo naye alivyokabiliwa vibaya, ili hali alikuwa akitimiza mapenzi ya nani? Ya babaye. Mambo ya Nyakati wa Pili 36 mstari wa 15. Naye Bwana Mungu wa baba zako akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kuwatuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Kwa Mungu alikuwa akiamka asubuhi na mapema kututuma, au Mungu anaendelea kuamka asubuhi na mapema kuwatuma watumishi wake mbalimbali katika madhehebu mbalimbali ili kuongea na kanisa. Kwa katika hili kila kanisa ambalo limetumishiwa mjumbe likakiuka, litegemee kukabiliwa vibaya, likabiliwe, litegemee hayo. Tena akasema aliwahurumia. Na mimi sema Mungu, nia ya Mungu ni njema anapowatuma. Alifanyaje? Aliwahurumia. Aliwahurumia watu wake na hayo makao ambao wanakaa kusikiliza neno lake. Lakini waliwadhihaki. Lakini katika hayo wao hawakuona huruma ya Mungu, bali aliwadhihaki wajumbe, waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka. Kuna wengine walinicheka, wengine wakasema unatuambia nini? Hatuwezi kusikiliza maneno yako, hatuwezi. Kwa yapo mambo ambayo siwezi kuyaelezea kulingana na niliyofikwa nayo kufikisha ujumbe mahali hapo, ikimpendeza Mungu kwa wakati mwingine. Yapo mengi nilinenewa, na yapo mengi wananenewa wajumbe wa Mungu wanapofika kwenye manyumba, kwenye nyumba za ibada, akisema waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake. Hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwepo na wakuponya. Ghadhabu ya Mungu ikazidi, hata asipatikane wa kuponya. Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme na Wakaldayo aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani patakatifu pao. Tunaona ndio maana wanakabiliwa, anawaleta mpaka patakatifu pao. Naumia katika haya ninayofundisha, nasikitika sana. Laiti wangalijua ni huruma za Mungu tu ikimpendeza. Nikikumbuka nilivyodhihakiwa, nilipotupwa kama kitu kisichofaa. Kaambia Mungu, dhihaka hii mpaka lini? Ningekuwa hujanituma singekutana na mashutumu haya. Hata ukiwaona wengine kwenye mtandao wakijinadi kwamba tunakujua, Najua wananijua maana nilifika hapa. Wakiweza kufika hata kusema hivi, wewe si ni mtoto wa yule mchawi au bado unalogwa? Mungu ashughulike na wewe. Hai ni dhihaka, lakini nimeagizwa. Wengine mkishtumu kusema huyu ana akili au mwingine huyu ni mwongo, hiyo dhihaka mnayoitoa Mungu atakutana na ninyi. Hivyo tunaona Mungu kwa hiyo akaleta juu yao wafalme na Wakaldayo alioua vijana wao kwa upanga nyumbani pa patakatifu, asiwahurumie kijana wala mwanamwali wala mkongwe, akawatia wote mkononi, na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu vikubwa kwa vidogo vikatiwa mkononi. Ndio kinachoendelea katika kanisa hili la Ufufuo na Uzima. Hivyo tafakarini njia zenu, ninyi ambao mnakaa mkitukana, ninyi mnaodharau wajumbe wa Mungu, ninyi mnaoangalia kwamba ukubwa ana ukubwa gani, huyu ni mchanga, ni mtoto mdogo, anawezaje kutuletea habari hizi? Anawezaje kutoa kusema ana neno kwa ajili ya wachungaji hawa wakubwa? Nitafika tena hapa itakapompendeza Mungu niweze kuwaambia kwamba tambueni ya kwamba Mungu aliwaficha wenye hekima na akili, akatufichulia sisi tulio wachanga. Na hata anapotufichulia kosa letu liko wapi? Maana ningenyamaza kimya moja kwa moja ningekuwa sio mtiifu kwa Mungu. Na ninapowafikishia ni ili mgeuke mkapate kuwa salama. Lakini mnanidhihaki, mnadhihaki watumishi wa Mungu. Ni mara ngapi Mungu anawatuma kwenu manabii wake, wengine mnaamua kuwaua, kuwatesa. Ni mara ngapi tunasema hivyo ili tuifanye Mungu aweze kugairisha ghadhabu yake, lakini msituelewe na kutudhihaki. Asomaye na afahamu. Yalimpata Sedekia, akapelekwa mpaka gerezani kwa kutenda mabaya, akanyofolewa na macho, na baadhi ya watoto wake wakauawa, na vyombo vikahamishwa, na nyumba ikateketezwa kwa moto. Ndicho ambacho nachokiona. Ikiwa mtaelewa, mtamuomba Mungu. Maana hata Daudi alipokosa akalala na mke, Mungu alimtuma Nathani. Nathani alipomwambia Daudi alikubali, akatubu, akaketi katika mavazi ya magunia, akararua, akavaa, akamwomba Mungu. Mungu akamtuma Nathani kwenda kumwambia, nimesikia sauti juu ya kutubu kwako. Kwa hiyo nataka niwaambie tu, ni ombi langu, ikiwa mtatii Mungu atasikia. Ikiwa mtaendelea kuwa na shingo ngumu, au nyoe mara nyingi akishupaza shingo yake huvunjika ghafla na wala hatapata dawa. Mimi nitakuwa nimenawa mikono katika kuyasema haya. Wapo watakaodhihaki, watakaoendelea kutukana, na waendelea kuambia tukaneni, ila nitakuja niwaambia kwamba Mungu amewaficha wenye hekima, na nitawaonyesha namna ambavyo Mungu ameweza kuniambia niwaambie, ole wenu ninyi mnaowadhihaki wajumbe wa Mungu mtaani, masokoni, mastendi, popote anapowatuma, kwa kuona kana kwamba Mungu hawezi kuvitumia vinyonge kwa ajili ya kuaibisha wenye nguvu, au Mungu hawezi kuwatumia wachanga ama kama mnavyonitazama. Lakini eza mzee Eli angekuwa hajatazama kwa jinsi ambavyo alikuwa amemtazama mtoto wake Daudi, angekuwa ametambua kitu. Muombe Mungu, sitazame kwa namna ya jinsi ya appearance ya nje. Muombe Mungu akupe neema ya kutambua ndani huyu ni nani.